Blogger ũmwe mũnene mũno kuma mwena wa Mount Kenya nĩ okĩrĩire na akaruma Bishop Ben ũru mũno. Blogger ũyũ arauga gathomo kanini nĩ ga bata na nĩ gateithagia mũndũ, atĩ tondũ maũndũ marĩa Bishop Ben ekaga, he is the pettiest bishop on the pulpit in Kenya. Blogger ũyũ andĩkĩte akauga, "This is the pettiest person on the pulpit in Kenya. Masomo kidogo ni muhimu sana and I keep repeating this. This is not a church, it's a comedy shop." Atĩ JCM ti kanitha, nĩ gatuka ga gũthekia andũ. Nothing spiritual, just self-aggradation and seeking validation.
Gĩtũmi gĩake gĩa.
Kũruma bishofu ciugo icio nĩ ũndũ bishofu araugire atĩ mahiga ma Ndarugu Mawe ti mahiga ma mũndũ, nĩ ma Ngai, na Ndarugu ti rĩtwa rĩa baba wa mũndũ. Bishofu nĩ araugire rĩu nĩ ahe mũrata wake rĩtwa rĩerũ, na mũrata ũcio wa Kĩengei arĩtagwo mũbishofu wa Ndarugu Mawe, na arongerera arauga atĩ ona acio meĩtaga anga ũũ wa Ndarugu Mawe nowe mwenyewe wamaheire rĩtwa rĩu. Ta thikĩrĩria video ĩno ya Bishop Ben, nĩyo ĩtũmĩte blogger ũyũ aimbe.
Mtu huyu anaitwa Mubishofu wa Ndarugo Mawe. Tarũgamai mwena mutumia waku andu monera mwena riri muthaka. Tarora Mubishofu wa Ndarugo Mawe. Hata hiyo jina ni mimi nilimpea. Hata wale wengine wanasemaga hiyo majina ni wao walijipea, ni mimi niliwapea. Na juu mawe ya Ndarugo ni ya Mungu, si ya mtu. Hata huyu nikamwambia jiite Mubishofu wa Ndarugo Mawe. Si ni mawe ni ya Mungu. Ndarugo si jina ya baba ya mtu, ni ya Mungu. Si ni ukweli? Na sasa amefanya vizuri, mashini yake anauza mawe usiku na mchana. Zunguka Afrika, mnajua hapa mimi ndio huwa championia biashara zao, na hata wengine hapa hawanilipangi, akina injinia mkuu hawanilipi. Mwagioro wahe ona ke atatono niko.
Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũthenya wa ira Bishop Ben nĩaragarũrire mũtũrĩre wa anake erĩ arĩa maratũire me cokora. No andũ a wendi mũru matingĩona ũndũ ta ũcio macambaze, tondũ intention yao nĩ kũhũra na kũgũithia bishofu. Ta wĩyonere ũrĩa Bishop Ben aragarũrire mũtũrĩre wa anake aya erĩ.
Kuna vijana wawili nilispot. Ngeina rwimbo rwakwa he anake marĩ very compassionate, na wakaimba wimbo wangu, and we saw something in them that needs empathy. Sijui kama Kururia alipata hao vijana. Nilisema kama hatawapata ahamie kanisa ingine, asikuja kanisa yangu. Wako wapi hao vijana? Kujeni hapa. Hawa vijana ni vijana ambao when I spotted them, kwa sababu Kururia alinionyesha video. Ni aje? Uko aje? Uko fiti? Ehe. Sasa uko aje? Na hamjaoga?
Hatuna nguo.
Leta hiyo mic. We kwa jana unaona kawe mwehire. Eh? Kwa nini hamjaoga?
Hatuna nguo
Mnavaaga nini?
hizi,
Na kesho kama ungeoga
tunafua hizi.
unakaa uchi.
Eh.
Wewe unaitwa nani majina yako yote?
Isaac Maina Wangari
Isaac Maina Wangari. Wangari yako wapi?
ako Embu.
Kwenu ni Embu. Kwa hivyo wako hai.
Ako uhai.
Na ni nini ilikuleta kwa streets na uko na kwenu? Unalala nje?
Mimi nilizaliwa Embu 2004.
Nimeuliza nini inafanya ukae kwa streets na uko na kwenu?
Ni mashida.
Yeah?
Mashida.
Waya, patia huyu. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Njoroge Ng'ang'a. Nimezaliwa Ruiru.
Ruiru.
Na unafanya nini? Kwanza wewe hiyo gunia ulikuwa nao iko na nini?
Hiyo ndio kazi yangu.
Kubeba gunia. Unalipwa na nani kubeba gunia?
Naenda kupima kwa sanyo.
Tunapima?
Kwa sanyo.
Timanini?
Kwa sanyo.
Icio nĩ andũ a Ngai. Kwa sanyo. Kwa sanyo ni nini hiyo?
Scrap.
Oscrap. Ndio zinaitwa kwa sanyo. Unalalanga wapi?
Mimi nakaanga kwetu kwa mama.
Unakaa kwenu na mama? Na hajui unatoka kama hujaoga?
Si anajua kazi yangu. Alafu kwetu si tumezaliwa watu sita, mmoja akaaga, mwingine nakuwa Kamiti prison na nikuwekelewa defilement. Alifungangwa life sentence na daktari na kufanyanga kitu iwe mtu anaangukiangwa na mangoli.
You are defilement.
Alafu mimi sana nimebakia kijana kwetu. Alafu kwetu naona kama kuna shetani anatuandama. Sister yangu alitokanga tu juzi majuu na pesa, lakini atakuona ni yeye alifanya. Sasa mimi naweza omba we Ben, hata yes Friday naona nikanyangu mguu, nikikuja nikitaka kuona nikang'ang'ana nikavuka watu wote nikuje nikuone, nikaa kama nikishona Mungu, nikikuona shida zangu zote zitaisha.
Mulijulia wapi wimbo yangu? Tuanze hapo.
Mimi nakuona kwa TV na mimi nakusikizanga.
Sasa kwa nini huku niongelesha Ruiru uliniangalia tu unaimba? Na unajua ulisema ukiniona shida yako itaisha.
Sasa ni Mungu aliniongelesha akaniambia niende hapo mbele.
Umefika class gani?
Mimi nimefika class 8.
Class 8. Na wewe? Form 1. Ukawacha. Uko na miaka ngapi?
Mimi niko 20 naelekea 21.
Sasa wewe ni kamzee kabisa. Unaelekea 21. Sasa unaweza taka kufanyaga nini kwa maisha hii?
Mimi unaweza niwekea kazi, alafu mama yangu anakuanga na mental health. Unaona? Hata unaweza msaidia na usaidie brother yangu na mimi uniwekee kazi, Mungu anaweza kubariki.
Sasa wewe unaweza fanya kazi gani? Ni gani?
Hata kama ni biashara,
Ya kuuza nini?
hata kama ni butchery, hata kama ni butchery, na butchery
Yeah? Butchery. Upeane nyama yote. Unapatanga pesa ngapi kwa siku?
200 ama 300.
200 ama 300? Mama yako anaishi Ruiru wapi?
Hapo hivyo wataalam, hapo hivyo Kimoli Church.
Hapo Kemore Church. Hapo ndio mnaishi. Sasa mko wangapi kwenu? Mmebaki wangapi?
Si tuko watano, hata sister zangu amenileta.
Sister zake wako wapi? Kujeni. Haya. Waka uko na sisters. Kwa hivyo wewe si chokora.
Kazi niyo anafanyanga ya chokora
Lakini unavutaka gamu. Usinidanganye.
kidogo.
Kidogo, hata hiyo kidogo nataka uache. Unasikia? Hata hiyo kidogo.
Niwaache.
Si unasema unataka familia yenu wasaidike? Na kwa nini sister zako ni wasafi na ni wanono?
Sasa unajua ameolewa, mimi ni mwanaume lazima nijitafutie.
Yeah?
Ana ameolewa. Sasa mimi ni mwanaume.
Oh, wameolewa. Si hata wewe uoe. Sasa unakasirika juu ya sister zako kuolewa.
Sijakasirika.
Habari zenu? Wewe nyinyi ndio sister za huyu na mkamleta. Wewe umeolewa wapi?
Habari zenyu? Naitwa Jacinta. Nimeolewa tu huku Kiambu.
Na huyu ndio wanafanana sana na huyu.
Bwana asifiwe. Naitwa Sara, mimi sijaoleka.
Haya, na huyu
Bwana asifiwe. Naitwa Mary,
wewe umeolewa?
single mother.
Oh, ni single mother. Kwa hivyo hujaolewa. Kwa hivyo utachukuliwa na huyu. Unaona vile unacheka unataka. Wewe na wewe unafikiriaga kufanya nini maishani? Nini unajua?
Mimi ningependa kufanyanga ya kinyozi.
Kazi ya kinyozi. Hiyo ndio unaona kama unaweza jua.
Na driving.
Haya. Sasa the song that I was singing kwa Boni ni Ngai ni akumaga na ihoya rĩa anake. Sijui kama tuko na hiyo clip, wale hawakuona waone hapo. Angalia hawa wawili na walikuwa pamoja, mnajuana?
Tunajuana lakini sio sana.
Lakini sio sana. Juu wewe ulikuwa unaniomba chapati.
Na ukanipatia.
Eh?
Ukanipatia.
Hawa vijana ndio hao. Hao kwa screen kubwa. Wacha uone the passion in them. Ndio hao. Unawaona hapo? Na katikati ya hiyo umati yote wao waliimba wimbo wangu mpaka ikaisha. Huyu wewe kuanzia kesho Kate, huyu saa hii kuna mtu amemlipia driving school kwanza. Huyu Kururia kuja hapa. Huyu amelipiwa driving school. Lakini wewe ulisema uliacha gamu na uvutagi bangi, sigara, pombe, we
Na mimi niliacha. Hapana. Hakuna. Hakuna.
hauvutagi kitu, hautumiangi chochote.
Hakuna kitu natumianga mimi.
Unaniambia anaitwa nani wewe amemlipia driving school? Anaitwa Builders Foundation. Walipomuona nimesema nimemuitisha, wakasema niambiwe amelipiwa driving school. Kwa hivyo Kate, kuanzia kesho umchukue. Ule anaendelea aje? Ulienda? Anasoma vizuri? Anaelewa? Nikiona ukatawe na gaja. Ni aranyita. Oh, anasema ako sawa. Sasa huyu umchukue kesho, kuanzia kesho. Ndio alifomie kwa mikono yako. Na saa hii unaenda kunyolewa. Hautakaa na mimi ukiwa hivyo.
Ya, iko sawa.
Sawa sawa. Naye huyu wewe nisikuone kwa takataka tena. Sawa sawa. Usiende kwa takataka tena. Wapi Jared? Jared, kuja hapa. Biu. Biu. Wapi Nafu? Nafu ako wapi? Wapi Nafu? Nafu hajakuja kanisa? Ako studio. Kuja hapa. Huyu kijana huyu ako amefika class 8. Huyu mdogo huyu. Sitaki arudi kwa street. Sawa sawa. Kuanzia kesho umchukue, umweke pale kwa TV, afunzwe production. Sawa sawa. Afunzwe production. Na huku church umfunze kamera vile ulifunza hawa vijana wengine. Si wewe nilikuchukua ukiwa hivi, umetoa mpaka tumbo kunishinda, na mpaka umeoa ukiwa hapa.
Sasa huyu ako chini yako Ndung'u, mpaka tuone vile huyu kijana atakaa, uwe unampea mshahara vile unapeaga kina Wainaina na Kahara. Sawa sawa. Na wewe siku ile nitakusikia kwa gamu ama nikuone na handkerchief hiyo unanukianga, tutakosana vile hujawahi ona. Sawa sawa. I want your life to change. Watu hawa waone maisha inaweza kubadilika.
Amen.
Sawa sawa. Ufunzwe production, ukae huko, uanzishwe kuanzia zero. Uende kama umefunzwa polepole, na nisiwahi kukosa hapa kanisa. Either ni ibada ya katikati ama ni Sunday. Na Sunday uambiwe hapa kuna kuja kwa saa ngapi? Saa 12 unakuwa hapa. Sawa sawa. Are we together? Sasa jue uko na home utakuwa unaenda. Lazima kwanza ukae home ndio usaidie saidie madhe. Sawa sawa. Utakuwa unamsaidia na ndongo uwe unampea unga akienda kwao nyumbani. Lakini wewe hautarudi kwa streets. Sawa sawa. Hiyo kazi sijui nitapea nani? Nitapea Jeff. Umtafutie kanyumba. Hata kama ni ka 3,000. Sawa sawa. Tunaweza kulipa mwaka. Wapi pato? Na wewe hata sijakuona kwa laini ya tithe leo. Ulikuwako? Umpe mattress. Sawa sawa. Umpe ka mattress na yeye Elias umpeleke pale umpange tusufuria. Na ukiweza umtafutie nyumba penye ule anaishi wakaribiane. Ama mnaweza kaa pamoja? Mnaweza kaa pamoja? Basi ule hata yeye ako chini ya Elias. Muende mkae pamoja. Ukifunzwa gari vizuri na keti na ukae vizuri, tutakuabsorb hapa kanisani.
Amen.
Sawa sawa. Tuko na dereva mmoja na tunahitaji dereva mwingine kwa sababu tumeleta basi mpya. Ureform, unakaa kijana mzuri sana ukiweza tengenezwa. Si ni mchapchap? Na kwa hivyo saa hii kurudia, saa hii utoke na wao. Ujue mahali wataogea. Saa hii nikimaliza kuhubiri uwe umerudi na wao. Sawa sawa, waende waoge, wanyolewe, ununue nguo na viatu. Kuja nikupe pesa. Waende wanyolewe. Ndio vile nitawaachilia hapa leo. Nikiwaona hivi tena, mukamenya Ngai nĩwe ũkũmaga thĩna tini. Are we together? Kwa hivyo Kururia utoke na wao saa hii. Kabla nimalize kuhubiri uwe umewarudisha hapa. Hali ukomatwara hata hili wanyolewe na panga. Uende wawanunulie nguo smart kabisa. Sawa sawa. Nogure nguo njega. Na ndera kanitha ndamutumira ngiri 20. Mfiu thina thina. Ina mwanake nginya ni eruha. Ona ule mwingine vile ni kijana mrembo. Shida tu. Ona vile anakaa vizuri. Si wanakaa vizuri. Wacha wamalize tuletewe katika jina la Yesu Kristo. Si upigie Yesu makofi mazuri. We have to change lives. Maisha ya kubadilisha yakikuja tunafanya nini? Tunabadilisha. Sasa nataka Boni aje hapa na timu yake niwaombee tu. Alafu nikimaliza hivyo tujipange vile ambavyo tutachukua unga wa mama wetu wote. Leo lazima nyumbani kwenu. Leo lazima kina mama wote waende nyumbani na unga. Hata vijana wamemalizika, ndio hawa. Ndio hawa vijana wetu.
Hinya wa mũtũrĩre wakwa, we nĩwe nyoteire, we nĩwe ndĩrenda kuona, we nĩwe nyoteire, we nĩwe ndĩrirĩirie, we nĩwe nyoteire, hinya wa mũtũrĩre wakwa. Unajua hii kitu inaweza toa mtu machozi. Naona wengine wenu huko mnalia. Mnajua nini ndiraigua atia? Na mwaja kurira na kũu rĩu ngwanjia kũrĩra haha na hii itakuwa. Amen. Yani Amen. Yani Mungu anaweza badilisha mambo dakika hiyo. Angalia vijana.
See what the Lord has done.
Angalia vijana.
See what the Lord has done. What we waited for has come to pass.
See what the Lord has done. See what the Lord,
See what the Lord has done.
See what the Lord has done.
Yeah, what we waited for
has come to pass. See what the Lord has done. Amen. Yaani huyu mpaka rudini hapa nyuma tuchukuliwe bila kuchukuliwa hiyo chuma. Haki ya Mungu lazima tuonwe dunia mzima. Hey, huyu mpaka amepewa Biblia. Nani amekupea Biblia? Eh?
Hiyo driver wa Uber. Hiyo driver wa Uber.
Huyo driver wa Uber ndiye amekupea Biblia. Wow. Nani mwingine ako na Biblia anaweza peana? Tutanunua ingine tupee huyu Biblia. Mimi sitaki kuwapea kitu kingine. Nataka kuwapatiana kwa Mungu. Nipee Biblia hapo dongo. Acha nikupee Biblia. Ndio unikumbukage hakuna kitu kingine nilikupatia. Nilikupatia neno la Mungu. We, hii ni ile niliordainiwa nayo. Noko no kuheana haha ni ũragũrũka. Wagatifa amepeana, ama kuna ingine? Wagatifa amepeana yake. Thank you Wagatifa. Shika Biblia. Sisi hakuna kitu ingine sisi tunaweza wapatia.
Thiĩ wĩre andũ a gwitũ
Sisi tunawapatia tu Mungu.
Ndendete na ti maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro no thiĩ ũmere atĩrĩrĩ
Ate thata no yongirie ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico.
Mere thĩna Thiĩ
wĩre andũ a gwitũ ti kũrĩra ndendete na ti maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro
no thiĩ ũmere atĩrĩrĩ atĩ tata no yongithie mere thĩna ndũtũraga
maithori nĩ marĩ mũico.
Ndiatindagĩrĩra
Nyĩmbo iria cainaga ona ikena iria makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndahoyaga kũrĩa ngahoyaga
ngera Ngai
Amen. How many people are happy? Kama tu umefurahi tu, pigia Yesu makofi mazuri. Ona tũngĩaga gũtarĩrwo kĩndũ kĩngĩ ũmũthĩ, no tũtarĩrwo wĩra ũyũ. Kururia kuja hapa.
Mr. Kuria, kuja hapa tukushukuru na mke wako. Njooni hapa tuseme asante. This maũndũ ta maya no mekirwo nĩ Ngai tu. Ni Mungu tu anaweza kufanya nini? Anaweza kufanya haya. Mpaka umekuwa mweupe. Ni thĩna tu. Eh? Mwenye alisema shida ni mbaya kama nini? Alijua tu. Yaani kumbe mlikuwa na nafasi ya kung'ara. Na mimi tu niulize, kwani hakuna watu huko nje wana huruma? Si amekuwa tu akipita kwa milango ya watu? Si amekuwa tu akikaa kwa milango ya watu? Andũ aitũ na gũkũ nja kamũtangĩigua tha. Na saa hii nimeandikiwa message hapa. Kuna mtu ananiambia tukichunguza huyu tuone ni mzuri, atamsaidia aende Dubai. Ameniambia naweza mtafutia kazi, kwa hivyo Adonai by Sunday hawa watu wakuwe na passport. By Sunday geria ũrĩa ũgwĩka, tutasimamia. Uko na kitambulisho? Tafutia hawa passport. I might think about them. Zile safari zinaendwa kuanzia mwezi wa 8. Ni no nyende Ngai egocithie na ciana ici. Na arĩ ũhunjia wakwa ndũkanakĩũrĩre. Na arĩ korwo andũ arĩa mũnumaga mitandaoni no muone kaũndũ gaka tu mũnjiguĩre tha. Magagoka wega mũngĩnyonera tu. Ona ta gaka gakũhe ciana ici mwĩhoko. Mũturagwo nĩkĩ? Handũ hona inyuĩ mwĩke ũũ matũkĩhanane. Na gwĩka ũũ gũtirabatara mbeca, kũrabatara wendo.
Ĩkorwo Ngai wakwa ndwokire ndakaya, ĩkorwo ndwategeire kayũ gakwa gũtũ, ingĩakaire ũ na nĩguo ndatirikĩtwo, no nĩ wega Mũrungu nĩ kũigua ihoya.
Amen. Andũ arĩa monaga wega ũrĩa twĩkaga, Ngai aromũrathima. Andũ arĩa mũtũnyitagĩrĩra gwĩka wega ta ũyũ, Ngai aromũrathima. Kama kuna pesa yako leo umetupatia kwa sababu ya hawa watoto, I will make sure that their lives are changed. Niĩ ndinamona makĩnyua, ndinamona makĩgucia bangi, ndĩramonire mena wendo wa Ngai. Na Ngai ũcio nĩwe ngũmendithia, ngũreka mende Ngai ũcio. Ndamũthaitha tu, ĩtĩkĩriai gĩthima gĩkĩ gĩtũre. Allow this church to be. Ciana ici cihetũkĩte makanitha maingĩ cingĩgatonya mũciĩ ũyũ. Mwana ũyũ arotũire augĩte na ngoro yake atĩ rĩrĩa akanyona etĩkĩtie thĩna wake nĩ ũgathira. Mũtangĩnjĩtĩkĩria tuhunjie nĩgetha ciana ingĩ iria ikanyona thĩna wacio ũgathira. No nemwo nĩ kũnina thĩna wao wothe, no nĩ ndanina kĩrĩa kĩmatangĩte. And I know very soon hata huyu tutampeleka Embu akaambia wazazi wake maisha yake yamebadilika. O muthenya ndiroya ciana ngĩongagĩrĩra kĩondo-inĩ gĩa ciana iria ingĩ ndĩ nacio. Inyuĩ nĩ muona imwana iria ciothe ciuma haha, nĩ niĩ ithe wao. I am their father. Rĩu Kĩnyua Mũreterera magathiĩ kũmena kadere wao. Ũyũ nĩ amwĩrire kaburi ya nyina harĩa ĩrĩ. Wataenda wapi? Nimejitolea kubeba mizigo yao yote kama baba yao. Ona niĩ ndĩ na mabataro makwa, but I surrender sometimes nĩ ũndũ wa ciana iciarĩtwo nĩ atumia angĩ. Gwitũ onakuo kwĩna ciana cirĩaga thĩna, ciugaga Beni wao no andũ arateithia Nairobi, no ithuĩ ndatũririkana. Because this is a calling, and a calling is not a family asset. It is service to God. Service to God is serving humanity, because everybody belongs to God. Ndamũthaitha tu nĩgetha mũtikanagae kĩrumi nĩ ũndũ wa maguta maya. Geriai kũnyũmĩrĩria tũcenjie andũ aitũ. Kũrĩa ciana ici itindaga nĩ kũrĩ ateti arĩa mwathurire. Niĩ mũtithurĩte, niĩ ndirĩ kĩũria mũngĩnjũria, no nĩ kũrĩ andũ arĩa mwaheire wĩra mathũkũmaga. Na ciana ici itindaga he andũ, ona cikorwo ciana paki ngari cia ateti. But I'm not a politician, I am a priest. No nyende gũtonga ta atungatĩri arĩa angĩ, no nyende gwaka ngoroba tao, no maya mothe nĩ njigaga thĩ nĩgetha ciana ici cimenye nĩ kũrĩ Ngai ũhonagĩria mũndũ maĩ. And their bitter waters are now healed. Ndamũthaitha tu, that is just my simple appeal. Mũhoere handũ ha kũhũra, handũ ha gũtũmaga ngoro yakwa yage thayũ, ngaigua ta itangiuma nyũmba. Mũranjetha ũtukũ na mũthenya, o mũnjonorithie. God won't allow. I am ordained of the Lord. Na kama kuna mtu ananifanyia kazi mbaya katika maisha yangu ili aibishe mafuta niliyomwagiwa hapa, nimekusamehe. Nimekusamehe. I forgive you because you don't know what you are doing. Allow these children to see God in their lives. Their lives will never be the same again. Thank you so much, Mr. Kuria. Mungu akubariki. Kujeni mpigwe nao picha. Na hii muende muhang hapo na muombe wale wawape picha zao za mbele, muonyeshane. Simameni hapo, pigweni naye. Na huyu mzee amesema atanichukulia vijana wawili wakuwe trained kunyoa. Mimi wakati nilikuwa UK, Gatonya anajua pale Coventry yule mtu hunyoa huko ametoka Machakos. Alinyolewa sijui na shilingi 4,000 ya Kenya. Kwa hivyo hata kunyoa ni kazi. Sasa wewe kwanza utaingia driving school, ukimaliza nitakupeana kwa hao wakufunze hiyo course ya kunyoa. Mr. and Mrs. Kuria, may God bless you. Na kinyozi yao iko hapa Greenspan. Wanajiita Lorenzos. Si hata kama tutawafanyia kitu kingine, si twendeni hapo wanaume tuwa support. Pitia hapo Lorenzos, nyolewa hapo, uambie mimi nimenyolewa hapa kwa sababu na nyinyi mlisaidia Mungu kazi. Hii ni kazi ya Mungu mumefanya. Sasa pigweni picha hapo, na hiyo picha Kevo umake sure wamepewa. Waende wahang kwa kinyozi yao. Gĩko kĩrĩa andũ aya meka, ciana ici nĩ niĩ nyuma nacio haha mbere na nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njiguire. But now mpaka wamepakwa perfume, wananukia vizuri. Mr. Kuria, thank you so much. Kururia, thank you so much for the efforts. Asante, mnaweza keti. Thank you so much for the efforts. Usiachilie hao watoto. Enda hapa. You are now their elder brother. Ciana icio cirorage. Onawe wokire gũkũ ũhunjie, ũcirore. Na make sure ya kwamba vile wamevaa watakuwa wanavaa hivyo kuanzia Monday Mpaka Sunday. Na Sunday tutawanunulia suti na Elias na Mr. Mwangi. Si ndio Mr. Mwangi? Sunday mtakuja kama mnakaa Kenya. Si ndio Kenya? Wakuje kama wewe na mpaka tai Sunday. Mimi nataka tu muwe watoto watiifu na mjue maisha yenu yamebadilika kuanzia leo. Sawa sawa? Na wewe ukienda nyumbani, sababu ukikaa nyumbani nitakutoa kwenu. Ukaange na hawa ndio mvumiliane. Sawa sawa? Lakini siwezi kukunyang'anya mama yako saa hii. Lakini utakuwa unampelekea unga jioni na chakula. Sawa sawa? Utakuwa najua vile mtakuwa mnakuja kazini na wewe vile utakuwa unaenda shule. Kwa hivyo tukimaliza ibada Kate, utaona huyu ndio kesho hii inafika. Kuroli atamleta aanze driving kesho. By Sunday huyu anafaa kuwa akijua kuendesha gari. Na alikuwa parking boy Ruiru. Kwa hivyo mambo ya magari haiwezi mshinda sana. Junior anatuoneshanga vile utaingia, vile utaingiza. Naye huyu kuanzia kesho kwa mkie JCM TV. Kimaliza unaona huyo mzee ako na leso ya bibi yake kwa shingo. Huyo mzee huyo ndiye mtakuwa na yeye leo saa 8. Na aende mahali ya kununulia chakula. Sawa? Mkitoka hapa, hawa fomu yao ni nyinyi mko naye. Mkiwa na Boni. Boni, hata kama utaangalia bibi yako ako wapi? Enda kwa mzee. Enda kwa mzee. Hata kama umeangalia mama, hawa wawili mkiwa na Jeroga wa keyboard na Kururia, wapelekwe wapi lunch? Juu tuliwaona kwa duka ya Boni. Hii ni baraka. Boni atakuwa anawaona, anakumbuka vile Mungu alifanya nini. Tuineirwo haha ciana cia Isiraeli cierirwo cihande ihiga nigetha rĩtuĩke kĩririkano kũrĩ hĩndĩ Ngai amanyitire guoko. Boni, gĩkĩ nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa Ngai aragwĩkĩire. At least when you see them, you see God. Wapelekwe wapi lunch? The Mark. Bas, umesemewa na Gen Z. Nyinyi mnataka mgani? Ati huyu aka kafupi kanakaa kuwasumbua. Bas, sasa mambo iko hivyo na itakaa hivyo. Kwa hivyo na by the way niliona Wairimu Kimani akiwatafuta pia, na sijui kama aliwatumia kitu. Alituma nini? Wairimu Kimani, mahali huko, Mungu akubariki sababu ulituma 10,000. Simumpigie makofi. Walituma 10,000, na kwa hivyo hawa vijana, kwa hivyo leo wako na kitu ya kurusha mfuko. Oh, mlifanya shopping. Kwa hivyo mimi leo ndio nitawapea fare. Na wenda we, nimekupea warning moja, nisisikie nini?
Nikivuta gamu, nikivuta gamu.
Yeah? Nikisikia hivi utashindwa kama ulikuwa kanisa, kwa sababu utamalizia jela. Unaona huko brother yako wako ndio mnasalimiana eyo amaito. Sawa sawa. Wewe ni mzuri, hakuna kitu unavuta saa hii, na nisisikie umeanza. Sawa sawa. Kwa hivyo ukimaliza wewe service, wewe simama. Ako wapi huyu? Huyu mwingine ako wapi? Ametoka. Kwa hivyo aambiwe tukimaliza service wachukuane waende lunch, alafu wachukuane na huyu, alafu we will follow up.